Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu zangu, tuendelee na madarasa mbalimbali ya kitiba. Pia nakukumbusha ndugu yangu, kama bado hujasubscribe katika chaneli yetu pendwa, basi unakukumbusha usisahau kusubscribe katika chaneli hiyo. Naam, ukisubscribe basi unahakikisha hautopitwa na taarifa zozote mpya zijazo. Pia usikose kulike na kushare. Naam, ndugu zangu, leo naleta darasa kwa mti wa mlipu. Nimeleta darasa kwa mti wa mlipu kwa jinsi na watu wameuona kwamba mti wa mlipu upo vipi, lakini sasa leo naleta darasa kwa mti wa mlipu jinsi ya kuutumia. Kwa hiyo ninao unga hapa wa mti wa mlipu na jinsi ya kuutumia. Na imani nishaelezea mti huu wa mlipu matumizi yake yapo vipi, lakini kwa wale wageni naomba ni wape faida kidogo ya mti huu wa mlipu, faida zake. Naam, kwanza faida mojawapo ya mti huu wa mlipu ni mvuto mkubwa sana wa biashara. Ni mvuto mkubwa sana wa biashara ndugu yangu, kama katika kazi yako ya biashara au kazi yako hata ya kitiba, basi wateja kama hakuna au wateja wanakuja mmoja mmoja, basi hii ni dawa mujarabu kabisa kwa ajili ya kuvuta hao wateja katika biashara yako. Pia mti huu vile vile ni mvuto wa mapenzi. Kama labda kuna mwanamke ulimtongoza au amekukataa, au labda unataka kurudisha mahusiano ambayo yamekufa. Umeona? Unataka kurudisha mahusiano ambayo yamekufa, basi mti huu vile vile unaweza ukautumia kumvuta aliye mbali, unaweza ukatumia na mambo yakawa sawa sawia kabisa kabisa. Pia kuthaminiwa, kukiziwa haja, pia zote ni faida ya mti huu. Wale wanaotaka masuala ya kazi, wanatafuta kazi, utakuta anapeleka anaenda kuapply, umeona? Akishaenda kule utakuta anakosa, wenzio wanapata. Umeona? Mtu huyu vipi? Mtu huyu pia naye kama anatumia dawa hii mujarabu kabisa ya mlipu, naye kuna uwezekano mkubwa wa kupata kazi, kwa sababu dawa hii ni mujarabu kabisa na ina nguvu zaidi katika utendaji wake wa dawa hii. Naam, yani ni mujarabu kabisa, inakuwa ilembeshi, yani inalipua zaidi. Yeah. Yani ina kazi kubwa nyingi sana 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 na zingine nyingi, lakini mimi naona faida zake, naomba niishie hapo. Ukitaka faida nyingi zaidi za mti huu, basi unaweza ukanisearch hapo hapo YouTube katika chaneli yangu ya Omari Salim Ahmed Tiba za Asili, ambazo utauona huo mti wa mlipu kwa picha rasmi kabisa, na uweze kuutafuta na kuchimba mizizi yake na jinsi ya kuandaa. Pia nimeelekeza mti huo unauandaa vipi, basi mimi nimeelekeza hadi jinsi ya uandaaji ya utautafuta, utauandaa, utachonga mizizi yake vizuri, utaanika, kisha kauka, utatwanga, utapata unga, utachunga, ndio unakuwa kama unga huu ambao sisi tuliokuwa nao kama unavyoona hapa, ndugu mtazamaji. Na mimi ndio nilifanya hivyo kwamba nikachimba mizizi, nilivyochimba mizizi nikachonga chonga, nikaanika, ikakauka, nikatwanga, nikachunga, ndio nimepata unga huu. Kwa hiyo sasa, ndugu zangu, mimi nakuelekezeni katika swala la matumizi ya hii dawa ya mlipu, ndo mada yangu kuu ya leo. Ila kwa kwingine nimegusia kama we ni mgeni, kwa sababu watu wengi sana wanazidi kujiunga na hii channel. Kwa hiyo tunawakaribisha sana sana sana. Kwa hiyo ukizungumzia tu juu juu, basi unakuwa mwacha njia panda zaidi. Unakuwa mwacha njia panda. Kwa hiyo kwa mambo hayo kama niliyoyataja, masuala ya upendo kazini, na kadhalika, na mivuto yote ya aina yote katika utumiaji sasa wa mvuto. Leo mimi naelekeza katika jinsi ya kutumia mvuto huu. Naam, ndugu yangu, mvuto huu kama unataka kuanza kuutumia, eiza unataka kutumia asubuhi, unatakiwa utumie asubuhi kabla ile jua halijatoka, na unatizama kama mimi nilivyotizama upande wa ile jua, upande ule ambao jua linatokea. Unatizamia upande wa ule jua linatokea. Kama mfano ndo nakwambia hivi, ndo mimi hapa nataka nitumie, mfano mimi ndo wewe na unataka kutumia, unatizama ule upande ambao jua linatokea kabla asubuhi sana, kabla jua halijatoka, na kuanza kutumia kuchoma dawa hii kidogo mdogo, huku unalombokeza. Malombokezo kama yafuatayo. Mimi Omari Salim Ahmedi, nia na madhumuni yangu kutumia dawa hii. Wewe mlipu ni mvuto wa mapenzi, ni mvuto wa biashara. Mwenyezi Mungu kwa kuumba mti wewe kwa lengo la kutatua matatizo yetu kadha wa kadha. Naam, kadha wa kadha, miongoni mwa tatizo ni hili. We Alima binti Saidi, we Alima binti Saidi, leo mimi nakulipua ulipuke, unipende, ushawishike, uniwadhe, wala usile wala usinywe wala usifanye chochote, basi uwe unanifikiria mimi tu, uwe unanifikiria mimi tu, la taakulu wala yashirabu wala yanamu, isipokuwa uwe unanifikiria mimi tu, unipende, uniwadhe, unikubali. Makungu wa kikeni, wa kiumeni, naomba nisaidieni. Mfano kama mwanamke huyo aidha umemtongoza alafu anakukataa au ana mizungusho mingi mingi mwanamke huyo, kwa sababu dawa hii huwezi ukamlipua mtu ambaye hujaanza labda kumtongoza, kwa sababu atajuaje kama unampenda? Unabidi kwanza uanze hiyo kumtongoza na akajua kabisa fulani mimi anaitaka lakini simtaki, ndiyo pale unapokuja kuchoma dawa hii kwa manuizo hayo husika ya kumlipua huyo mtu alipuka kupenda shawishike, wala asile wala asinywe wala asifanye chochote, awe anakufikiria akukubali. Na jioni kama kawaida unaangalia kule ambapo jua linapozamia, ambapo ni upande huu, unaangalia jua linapozamia kama hivi ndugu yangu ninavyofanya, unaangalia upande jua linapozamia kama hivi. Naam, kama kawaida. Labda tuchukulie mfano, unataka kutumia labda kuna mwanamke labda unampenda lakini yeye hakupendi, hakutaki. Basi ukishalipata jina lake, aidha jina lake na la baba yake au jina lake na la mama yake, ndio vizuri zaidi. Basi utatumia mvuto huu na kulombokeza kama ifuatavyo, kwa kuanza kulitaja jina lako. Mimi Omari Salim Ahmedi, nia na madhumuni yangu kutumia dawa hii. Wewe mlipu ni mvuto wa mapenzi, basi na mimi natumia dawa hii leo, namlipua Alima Saidi, namlipua Alima Saidi, anipende, aniwaze, ashawishike, anikubali, anikubali wala asile. Yani na idawa unainyunyiza kipindi ya marombokezo yanavyoendelea, na idawa unainyunyiza kidogo kidogo, wala asile wala asinywe wala asifanye chochote, awe ananifikiria mimi, anikubali, na aanze kunitafuta mwenyewe popote pale nilipo. Basi makungu wa kikeni wa kiumeni, naomba nisaidieni. Basi unakuwa hapo ushamaliza. Eiza mtu huyo kuna mara mbili, anaweza akakutafuta mwenyewe, kwa sababu wewe hapa ushachoma hizi dawa, ushamlipua kama kawaida. Sasa wewe unatakiwa usimtafute wewe, unawezekana na wewe ukawabize tu ukashangaa anakutafuta. Kwa hiyo katika ufanyaji wa dawa hizi unafanya kwa siku 7, asubuhi na jioni, asubuhi na jioni, kwa muda wa siku 7. Ila sasa dawa zinafuata manuizo yako jinsi yalivyo. Manuizo yako jinsi yalivyo. Mfano dawa hizi kama unainuiza vile ambavyo inavyotakiwa, inategemea na bahati ya mtu mwingine. Unaweza ukainuiza kwa muda wa siku moja, basi ukashangaa mambo yanakuwa fresh, akaanza kukutafuta. Na wewe saa nyingine unaweza ukakutana naye ukampita tu kama mjui, basi utashangaa anakuonesha kama zile ishara ishara ambazo kipindi cha nyuma alikuwepo azionyeshi. Basi jua mlipu huo ushafanya kazi kubwa sana, na huu unakuwa ulembeshi kabisa kabisa. Leo mimi mada yangu ni moja tu, lakini kwingine kote kwa nimegusia kutoa faida ya mti huu kwamba una kazi gani, kwa sababu wengine ni wageni. Lakini mada ya kwangu mimi leo moja, kuwaelekeza jinsi gani ambapo unaweza kutumia dawa hii kwa njia, katika njia ya kuchoma na jinsi ya manuizo, kwa sababu hii dawa inafanya kazi nyingi sana. Kwa hiyo sasa kila nani ina malombokezo yake. Mfano wewe labda saa nyingine unataka kumvuta aliye mbali, una malombokezo yake. Katika biashara ina malombokezo yake pia. Kila sehemu na malombokezo yake kama hapo awali nilivyowaeleza. Kwa hiyo ndugu zangu, Mimi sina mengi zaidi, bali naishia hapa, ila unakukumbusha tu katika chaneli yetu usisahau kusubscribe. Gusa hilo neno jekundu hapo chini, ukifungua video lililoandikwa subscribe, fanya kuligusa, share, like na comment, turn on notification kwa taarifa mbalimbali zaidi. Kwa maoni yako unaweza ukaweka hapo chini, ushauri unaweza ukaweka hapo chini pia na pokea. Naam, mimi sina mengi zaidi, bali naishia hapa. Asanteni sana.